Momba oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru sana mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa. Nyinyi ndio wawakilishi wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kama Mheshimiwa Rais angeleta fedha zikakosa wasimamizi kwenye ngazi ya mkoa, tusingeshuhudia ubora wa majengo ya namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili limekuwa kama shule kwa halmashauri zingine tulizopita, na pengine tutaendelea kutoa maelekezo huko tunakoenda, pengine waje wajifunze kwa baadhi ya maeneo namna walivyofanya vizuri hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze management ya halmashauri ya Momba pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Momba, kwa sababu kama ambavyo hivyo kwenye mkoa, kama hawajafanya usimamizi wa kutosha, maana yake kama halmashauri na wilaya zikilegea kusimamia, hatuwezi pia kupata ubora tuliouona hapa wa haya majengo. Kwa hiyo management kwa ujumla wake mmefanya vizuri sana. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wenzetu watoa huduma kwenye hospitali yetu, hasa kwenye kitengo hiki cha huduma za kina mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri hii imetawanyika na sasa hivi imekuja kama mkombozi kwenye wilaya hii. Tunaamini distance mwanzo ilikuwa ni kutoka hapa pengine mpaka kufika Vwawa kwa ajili ya kwenda kutoa huduma za upasuaji na kadhalika, lakini sasa zimesogea. Kwa hiyo watoa huduma ambao mpo, madaktari, ma clinical officer na watoa huduma wengine, tuwatie moyo kwamba endeleeni kutoa huduma. Msione kama mko eneo la pembeni sana, lakini ubora wa maeneo ya kutolea huduma kama haya, pengine nyinyi mnaweza mkatumia utaalamu wenu zaidi kutoa huduma kwa wananchi wetu ambao wanategemea huduma za afya kutoka hapa. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.